Asalamu alaikum mtazamaji wa Simba Fans TV, umeamkaje? Uko salama? Ni leo hayawi hayawi yamekuwa 24 Oktoba 2023, mafahari wawili ndani ya mji wa Cairo. Nazungumzia Simba Sports Club wakiwa wageni mbele ya Al Ahly. Naitwa Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Salome Shayo nyuma ya kamera, niko na mzee wa Salute na kwenda kuzungumza naye machache kuhusiana na mchezo huu. Yeye anaona nini katika jicho la kiufundi, lakini kuna kitu nitamwanzia hapa. Na kusikia, kaa nami mpaka tamati. Mzee wa Salute, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako mwamba?
Mimi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes.
Familia nayo
Wazima kabisa, wazima kabisa, tunasukuma gurudumu mbele.
au sio?
Yes.
Bana, leo kuna mchezo mkubwa ambao utapigwa barani Afrika. Kabla tujaenda kuzungumzia mchezo wenyewe, mtani uko kileleni.
Kuna kauli inasema timu yoyote itayokuwa kileleni kwa sasa, basi mnyama bado hajacheza.
Bana,
Ehe. Zingatia maneno hayo.
na kuzingatia
Au kama inabidi watu wapige picha. Sasa hivi ni muda wa kupiga picha mapema.
wapige picha ile table sasa pale. Msimamo wa ligi.
Au wa screenshot mapema kabla mnyama hajaja kuanza na majambo yake.
Ndio.
Akishaanza kwa majambo yake, bila shaka nafasi yake ipo pale pale. Kwa hiyo ukisikia timu yoyote inayoongoza ligi, basi ujue mnyama Simba hajacheza. Kwa hivyo
Bana, kabla hatujazungumza mengi, kuna kelele nyingi kuhusiana na maamuzi ya mwamuzi wa jana. Hata goli ambalo lilifungwa la mwisho kulikuwa kuna mushkil ndani yake.
nikizungumzia kwa mfumo wa mwamuzi, mwamuzi ni sheria namba 5 kama sijakosea. Sheria namba 1 ni kiwanja ground, namba 2 ni ball, namba 3 number of players, namba 4 players equipment, namba 5 ni referee.
Ndio.
Sheria namba 5 referee, kuna sheria ndogo ndogo kwa chini, na sheria kubwa ambayo inambeba referee ni kwamba lolote atakaloamua katika mchezo basi hilo litahesabika kama ndio tukio sahihi.
Ndio. Ndio.
Mfano, huwa nawaambia kuna mechi moja ilicheza Werder Bremen na kama sijakosea na Bayern Munchen. Werder Bremen alifunga bao
Bundesliga hiyo.
ambalo mpira ulipigwa nje ya nyavu, uliingilia pembeni yani ya nyavu, afu nyavu ilikuwa imenani, ngoma ikaingia ndani, lakini referee akafanya nini?
Akaweka kati.
Akaleta kati, na kwa kuheshimu hii sheria namba 5 basi hauna budi kukataa, yani hauna budi kukubali, lazima ukubali na maamuzi.
Ukubaliane na maamuzi.
Si kwamba mwamuzi kwanza hawezi akawa perfect 100%.
100.
Yes, mwamuzi wa jana ni alikuwa Arajiga.
Ahmed.
Ahmed ni mmoja kati ya waamuzi wazuri, hasa nilivutiwa sana na kiwango alichoonyesha takriban ni mwaka juzi kama sijakosea, mwaka jana, mwaka juzi
Akawa mwamuzi bora wa ligi.
alichezesha vizuri sana, na msimu huu hata hajakosea sana, japo makosa huwa yapo, ila ninachomlaumu naheshimu sheria namba 5, ila kuna makosa madogo madogo ambayo huwa yanatokea. Kuna makosa takriban kama 4 fulani yalitokea, lakini kwangu sikuona, sina taaluma ya uamuzi na nani, lakini kwa mimi ninapoangalia mpira kuna jambo naona haliko sawa.
Haliko sawa.
La kwanza, tukio la kwanza, tukio la Jibril Sillah la goli lile lilikuwa ni offside.
Goli ya Jibril Sillah.
Yes. Nani alichelewa? Kwa hiyo alikuwa kati ya Faisal au Lusajo.
Fei. Fei yule.
Lusajo kampa Fei, Fei akachelewa kumpa mpira, lakini akampa katika marejeo ya picha ilikuwa ni nini? Offside.
Offside clear.
Tukio la kwanza. Tukio la pili, dakika ya 24 Khalid Aucho alimchezea rafu Faisal.
Ndio.
Hiyo ni kawaida referee kufanya nini? Kufanya booking, bwana usirudie.
Ndio.
Dakika 29 Khalid Aucho huyo huyo akamchezea rafu Faisal, refa akafanya maamuzi.
Ndio.
Dakika 34 Khalid Aucho akamchezea tena rafu huyo huyo Faisal, lakini alikuwa katika nini?
Ndio.
Katika movement, katika motion, akaachia kama advantage.
Moshi. Akagangamana.
Yes. Referee kamuonya pia, nikamuona mtu mara kwanza, mara pili, mara tatu, mtu huyo huyo bila kutoa kadi.
Ndio.
Ile nayo ilikuwa kama ni udhaifu. Kaja kutoa kadi baadaye kabisa, tukio lile aliyofanya Aucho ilikuwa ni tukio la nne, ndio akampa nini?
Ndio. Kadi.
Akampa kadi. Kwa hiyo hilo ni la pili ambalo niliona kabisa kulikuwa kuna udhaifu fulani wa
Ndio.
hilo la tukio la tatu ni goli aliyofunga Stephane Aziz Ki, goli la tatu, goli la mwisho.
La mwisho hilo.
Referee, usifanye kitu kubalance, kama kitu ni makosa fanya pale pale kwa wakati sahihi. Stephane Aziz Ki alianza kuchezewa foul,
Mwamuzi akameza filimbi.
akameza, ile ilikuwa ni kosa, lakini kwa kuwa ameacha, kama sijakosea ni Malikundoe, no, Daniel Amoah. Amoah akachukua ule mpira akaenda, Pacome akamchezea rafu, badala sasa kupiga filimbi akafanya nini?
Ndio. Akaacha.
Akabalance kwa kuona kwamba pale Aziz Ki nimeacha na hapa ameacha, akaacha kitu ambacho goli likaja kufanya nini? Likaja kupatikana. Kwa hiyo ni makosa ambayo yani unaigharimu timu kwa makosa ambayo unaacha ya kubalance kidogo, ambayo inakuwa ni mfumo ambao unaleta madhara. Kwa hiyo kwa hilo niliona jana mwamuzi kwa hizo engo tatu, binafsi niliona kama kidogo yes, lakini simlaumu sana, mimi sio mtu sana kulaumu waamuzi kama ndugu zetu ambao walisema wataenda Ikulu kule kwa mama.
Aliteleza.
Mimi hapana, kwa sababu yule mwamuzi anaendana na motion pale pale. Sisi huku tuna advantage ya marudio ya Azam TV burudani kwa wote, yaani tunaangalia nini, kuna marudio. Ndio maana mimi nimeweza kutambua hiyo kwa sababu nimeangalia mechi usiku tena saa 4 nikawa narudia mechi nikaangalia, alafu pale pale wanakutolea na nini na marudio.
Ndio. Ulienda kufanya repetition.
Kwa hiyo unaona kabisa pale ni tatizo, pale ni tatizo.
Ndio.
Sasa na referee inatakiwa aamue pale pale. Ndio maana unaona kabisa mimi kumlaumu referee sana waga ni ngumu, lakini hayo ni makosa ambayo alio nani mwamuzi. Lakini all in all game ilikuwa nzuri. Nilichofurahi zaidi kipindi Feilasufi anapitia changamoto hapa, mimi kulikuwa kuna muamala wangu nilimtumia, na bila shaka anautendea haki.
Ndio.
Yani mimi sijali kwamba amepoteza, no. Mimi huwa najali sana mchezaji ambaye mimi ninayemkubali, mimi ninayempenda, anapoonyesha kiwango kizuri huwa nakuwa proud sana. Feilasufi jana kaumwaga, kaupigia mwingi mno. Jana mababu
Apewe maua yake.
walikuwa wanatweta mpaka babu mmoja anapewa kadi ya njano analalamika, mtoto alikuwa anataka kumtoa damu.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo in short mchezo ulikuwa mzuri, lakini ndio kilichotokea hicho.
Bana, tuweke nukta hapo, tufungue pazia la African Football League.
Yes.
Mchezo wa kwanza sare Dar es Salaam, mchezo wa pili Cairo International Stadium.
Yes.
Ahmed Ally anafanya mahojiano makubwa na channel kubwa pale nchini Misri Cairo, na amezungumza kikubwa kweli kweli, ni brand Simba, ame brand Tanzania. Kwa upande wake tunamwambiaje kwanza semaji la CAF?
Cha kwanza wanasema mkataa pema pabaya panamwita.
Pabaya pamoja.
Ahmed Ally hakutaka akatae pema. Alipomhitaji Simba Sports Club amekuja kuleta kitu fulani, na kupitia hiyo hiyo taaluma, hiyo hiyo taasisi, kuna neema fulani zinaingia.
Ndio.
Ahmed Ally alikuwa anafanya interview, ile interview imeenda viral, ile kikubwa ile pale tayari imemtangaza, na uwezi ukajua kuna mambo mengine yanakuja chini yake au juu yake.
Ndio. Ndio.
Yawezekana kuna endorsement tofauti, yawezekana kuna vilabu vingine vikubwa duniani. So huko tena huku klabu kikubwa ni kimoja tu, Simba Sports Club. Hiyo kwa hiyo ni fursa tosha. Hii African Football League, cha kwanza kuachana na mpira, kuna kitu kinaitwa football business.
Ndio.
Yaani kupitia hii African Football League imeandaa taswira nyingi sana ya watu kufanya nini, kupata fursa. La kwanza kuna kitu kinaitwa utalii.
Chua.
Utalii, bodi ya utalii hapa kwetu nayo
Imenufaika
imenufaika, na katika kunufaika katika bodi ya utalii Tanzania, serikali in short, mimi wewe yule tunanufaika.
serikali.
In short tunapata mambo mengi kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu. Cha pili, manufaa ya mtu mmoja mmoja, mfano fruit vendors.
Ndio.
Wachana tu na huko, kama ulikuwepo siku ya African Football League, ulikuwepo kwenye screen ile, uliona nini
Ilikuwepo saa ngapi sasa?
kwenye screen? Walionyesha matangazo.
Msubiri kwanza, yale matangazo ya klabu yanakuja pale, mnaonekana mashabiki, mnazungumza.
Ndo nilikuwa nataka sasa, ndo nilikuwa nataka ulenge huko huko kupitia, yes.
Nimekuona, nimekuona na meneja wa Simba.
Kupitia African Football League, kupitia ile tangazo.
Ndio.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, kuna makampuni zaidi ya makampuni matano ya bini'mati rabbika fahadith, na neema anayokupa Mola wako ihadithie.
Nikumbushe ile aya yako fa ama ujihadithie, tuhadithie sasa.
Yes, kupitia lile tangazo, kesho yake nilipata baadhi ya simu takriban tatu, na kuna makampuni matatu yalini approach, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, katika ndani ya makampuni hayo siwezi nikataja kutokana na masuala ya kibiashara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndani ya makampuni hayo kulikuwa kuna kampuni ya kamari, na mimi katika endorsement zangu shughuli za kamari, pombe, nini huwa.
Ya Kiislamu. Rijsun min amali shaytan.